Katika viwanja hivi. Waimbaji, karibu kwa wimbo. Karibuni.
Mwisho wa siku mali za dunia zitatusaidia chochote, kila kitu tunachokiona hapa duniani kitapita.
Haya, naomba tusikilizane. Gari namba 1 ni rasmi kwa wazee wa kanisa, kwa hiyo waelekee pale. Namba 3 ni gari ya wanakwaya wa Iseni. Kwa muinuke mwelekee kwenye gari. Ndio. Namba 4 ni wanakwaya wa Amani. Namba 4.
Yes sir.
Yusuf, unazungumziaje msiba wa Malibula?
Naam. Na tumeumia sana. Yeah.
Ulimfahamuje Malibula?
Siwezi elezea sasa hivi, ila nimeumia sana.
Mzee Masasi, wewe umekuwa mzee kwa muda mrefu katika mtaa wa Kisesa na katika kanisa la Kisesa umekuwa mzee pia.
Naam, ndio, sawa sawa, ndio, sawa.
Malibula umemfahamuje?
Malibula nilimfahamu mchapakazi, mtu alimwamini Mungu na alitumia ujana wake kufanya kazi ya Mungu vizuri. Ndio nilivyomwamini na ndivyo nilivyomfahamu.
Unawaambiaje viongozi waliobaki?
Viongozi waliobaki nasema kwamba wamtegemee Mungu kama Malibula alivyomtegemea Mungu, atawaruhusu kufanya kazi zao za kimwili vizuri zaidi, lakini kubwa kabisa ni kumtegemea Mungu katika maisha yao yote.
Asante sana baba, na pole sana.
Ubarikiwe sana. Asante sana, nashukuru.
Nilikuwa nazungumza na mzee Malibula na ni mzee Masasi. Ndugu mtazamaji, hapa nipo na Mayombya. Mayombya wamefanya kazi na mzee Malibula. Mayombya, pole sana kwa msiba huu.
Nashukuru sana.
Zungumza machache, umemfahamu, umefanya kazi kwa muda mrefu na Malibula.
Naam.
Unaweza kuzungumza nini?
Naweza nikasema tu machache kuhusiana na Malibula. Malibula kwa kweli amekuwa ni mtendakazi shambani mwa Bwana kwa kipindi kirefu, na wakati ambao mimi nimekuwa nikiingia kwa kazi, hususan kazi ya hazina kwenye mtaa huu, Malibula ndiye alikuwa kiongozi wangu, alinielekeza ni namna gani tunafanya, na kwa kweli nimekuwa mzuri kwa upande huo kwa sababu ya Malibula. Malibula pia amekuwa tu ni kiongozi ambaye ni anajituma kwa kazi ya Mungu, lakini mbali na kujituma kwa kazi ya Mungu ni kiongozi ambaye anamchukulia vizuri kila mtu. Asante.
Asante sana, barikiwe sana.
Barikiwa sana.
Malibula alikuwa hajui kukasirika, amegusa kila kanisa katika mtaa wa Kisesa katika kufanikisha mambo yote ya kanisa na amepumzika.